Mashindano ya mbio za magari Jamseet Chana almaarufu Icemen anaamini ana wakati wa kutosha kujiandaa katika mashindano ya magari yatakayoandaliwa kuanzia mwezi wa Machi mwaka ujao. Jamseet amekuwa na matatizo ya meno hata hivyo, huku Kenya ikijiandaa katika mashindano hayo, lakini ana uhakika atawakilisha Kenya katika mashindano hayo na kutoa ushindi. Jamseet na timu yake ya mafundi wanafanya juhudi kuhakikisha kuwa magari yao mapya yamekuwa tayari kabla ya mashindano hayo kufika. Licha ya matembezi mawili nchini Kenya na Tanzania mnamo mwaka huu 2024 na kuhamia Fiesta kunaonekana kuibua mwamko unaohitajika kwa timu yake ya CRS Racing inayodhaminiwa na kampuni ya Rubis ili kukabiliana na safari maarufu duniani. Bingwa huyo wa kitaifa katika mbio za mwaka 2023 sasa anatazamia mechi yake ya kwanza katika kitengo cha WRC2, kwani gari lake jipya linastahili kupata pointi katika kitengo cha daraja la pili cha WRC.
For quite a number of years. I started in 2006 and I retired basically into sport in 2013 because it's not easy to run two cars at the same time. So I decided to take up this role, and I've been preparing cars ever since then for my brother Jamseet Chana, who we successfully navigated last year to accomplish the national title of 2023. Now we have this new car this year that we have got is a Ford Fiesta R5. At the moment I'm online with M Sport. We have received some new upgrades for the car.
Holds a special place in everyone's hearts, not only mine, even the spectators. It's like a heritage to us. It's been there for a long time. It's like a festive occasion for us. It's something that we're looking forward to, especially now that I'm driving an R5. It will be something interesting, and it will be good to see the pace.